Hello, karibuni sana kwenye YouTube channel yetu. Cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupatwa na matukio yetu. Leo tumewaletea jinsi ya kusuka extension yetu nyepesi kabisa. Naamini kila mtu ataelewa. Hatua ya kwanza tunaenda kusuka nywele ya mkono au mbinjuo. Mimi nimependelea kusuka mbinjuo kama mnavyoona. Sehemu ya mbele nimeiacha kwa ajili ya wei, unaweka unapopenda wewe, mimi nimependelea hapo. Na hivyo vinywele vya mbele ya sikio nitaenda kuvifumua na kufunika extension yangu mwishoni. Kusuka ni rahisi jamani. Kama mnavyoona, nitakuwa na sindano yangu yenye uzi, nitakapoanza kushonea, nitakuwa napitisha kwenye upindo wa extension hadi kwenye nywele ya mteja. Nitaanza kwenye upindo wa extension hadi kwenye nywele ya mteja. Nitaenda hivyo hivyo kuzunguka round kama nilivyoweka wei yangu. Nitazunguka sehemu ya wei kuanzia mwanzo wa kichwa kabisa nyuma hadi huku mbele nitakapomaliza. Nitakuwa nazunguka kufuata wei yangu ilipokaa. Angalia kwa makini jinsi ya kushonea, naamini utaelewa zaidi ya maneno kama unavyoona. Kwenye wei nitakuwa nazunguka hapo, nitalishonea kuzunguka hapo. Nitakuwa nashonea kwenye upindo wa extension hadi chini kwenye nywele ya mteja hadi nitakapomaliza kufunika nywele ya mteja yote kama mnavyoona. Karibuni sana. Instagram tunatumia kama Dati Makeup, pia tuna Dati Cosmetics, Facebook tunatumia kama Saudati Sufiani. Pia unaweza kutupata kupitia namba zinazopita kwenye skrini yako na ukatupata kwa urahisi kabisa. Karibuni sana. Nitaendelea kushonea weaving langu hadi kama mnavyoona hadi mwisho kabisa. Kama mnavyoona hapo ndo namalizia malizia. Karibuni sana wapenzi, tunapatikana Kimara Bucha, tunatoa huduma kama hizi kushonea, kusuka nywele aina zote. Karibuni sana. Pia tunafanya makeup simple, full, tunafanya bridal makeup, na kwa makeup tunamfuata mteja popote alipo. Karibuni sana. Kama mnavyoona nilivyomaliza mwishoni hapo naenda kukata hilo weaving langu lililobakia kama mnavyoona. Hatua inayofuata naenda kupaka mafuta. Mafuta nitakayotumia ni mafuta ya maji. Nitapaka mafuta ya maji, nitakuwa naachia mstari baada ya mstari kama nilivyozunguka wei yangu na kupaka mafuta hadi nitakapofika sehemu ya juu. Paka mafuta ya kutosha, linatakiwa ling'ae. Kwa hiyo nitapaka tu mafuta yangu ya kutosha kama mnavyoona. Nitapaka mafuta ya kutosha wapenzi. Mafuta unayotumia ni ya maji. Usitumie mafuta magumu wapenzi, tumia mafuta ya maji. Hatua itakayofuata hapo nitaenda kulichana weaving langu likae vizuri kabisa. Ili weaving guys ni jepesi, ni zuri. Linakufanya unakuwa natural. Karibuni sana. Hatua inayofuata nitaenda kupasi hizo nywele za mteja wangu zilizokuwa nimeziacha pembeni. Hapo inakuwa final kama mnavyoona, mteja wetu kapendeza kabisa. Weaving lake limemfanya amekuwa natural kama nywele zake kama mnavyoona. Halionyeshi kama ameshonea. Karibuni sana.